Bila shaka wote tunaona kwamba Kevi anabadilika tena, anaonekana kuwa mbogo sana kwa upande wa Loveness. Kama unaamini kwamba Kelvin anazingua kwa kumbadilikia Loveness, kwamba hatakiwi kumfokea wala hatakiwi kumkwaza Loveness, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba wewe ni mmoja tu ambao unasupport Kelvin aweze kubadilika na kurudi kuwa mwema kwa Loveness kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu tumeona walikuwa wanaishi vizuri tu, Kelvin hakuwa vile. Lakini this time baada ya kampuni kurudi inaonekana anampuzia sana Loveness na anamchukulia sijui ni mwanamke wa aina gani, anamkosea sana Loveness. Kama unaamini hivyo, basi subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara kwamba unamuonea sana huruma Loveness kwa ile hali ambayo anapitia sasa hivi, lakini unamtia moyo kwamba Loveness aweze kuvumilia, Kelvin atarudi kuwa sawa. Kama unaamini hivyo, basi onyesha upendo, ikiwa ni shabiki yetu wa maana sana. Lakini tunafahamu pia kwamba Kelvin yupo katika mission nzito sana. Wengi tunaweza tukaona kwamba ile ni mission ya kawaida, lakini of course Kelvin yupo katika mission nzito sana ambayo inahitaji nguvu, akili pamoja na msaada wa ziada kutoka kwa watu wake wa karibu ili kuweza kuikamilisha ile mission. Kwa maana kama akisimama peke yake huenda akashindwa, kwa sababu mambo ni magumu tofauti na vile watu wengi wanavyofikiria. Imekuwa ni kama vile Kelvin anaipambania kampuni peke yake, lakini yuko na msaada nyuma, tunafahamu Boni yuko pamoja naye. Lakini katika huu msaada ambao katika hii sakata la yeye kupambania kampuni ni kwamba wengi wanafikiri kwamba ni kama vile deal inakaribia kuwa done, yani kwamba muda wote kuanzia sasa kampuni itakuwa official ya Kelvin, lakini vita hii bado ni kubwa sana. Vita ni kubwa. Ukiangalia ni kwamba maadui walioko nyuma ya Kelvin, wanaomfuatilia Kelvin ni wengi sana, kiasi kwamba kama akipoteza tu concentration kidogo tu, basi kampuni hatunayo tena. Na ukiangalia sasa hivi, moja ya watu ambao wanaweza kuja kuwa tishio sana basi ni Lati, ambaye mpaka sasa hatuoni moto wake. Unaona yuko kimya tu, hajafanya action yote tangia kipindi ambacho Kelvin ameweza kuiweka kampuni katika mikono yake. Unadhani Latifa kwamba amepotezea? Yani kiufupi alikuwa anafanya kazi ya kuichukua kampuni kutoka kwa Mr. Gamba na kuileta kwa Kelvin ili aweze kuvunga. Na je, unadhani Dennis atamwangalia Kelvin vivi, au unadhani itakuwa rahisi kwa Dennis kuweza kusurrender, ni kwamba amwambie Kelvin kwamba bwana, hii kampuni ishi nayo tu, mimi nimeamua kupotezea fresh. Bado vita ni kubwa sana. Tena vita iliyopo sasa hivi bora hata huko nyuma tulikotoka. Kelvin ana vita na Dennis, Kelvin ana vita na huyu Lati, Kelvin ana vita na familia ya Gamba, Kelvin ana vita pamoja na Tina. Sasa hizi vita zote ni juu ya Kelvin, lakini sio yeye tu. Hapa kila mtu ana vita yake. Dennis ana vita na Lati, Dennis ana vita na Kelvin, Dennis ana vita na familia ya Mr. Gamba. Sio hivyo tu, Lati naye ana vita na Kelvin, ana vita na Dennis, ana vita na familia ya Mr. Gamba. Sasa hizi zote ni vita ambazo zinapigwa kwa wakati tofauti tofauti. Yaani unaweza kukuta mtu mmoja kwa wakati mmoja ila anapigana vita mbili tofauti. Hii inamaanisha kwamba umakini unahitajika, lakini pia nguvu inahitajika pamoja na akili nyingi sana, especially kwa Kevin katika kuhakikisha kwamba anaiweka kampuni sawa, kwa sababu inaweza ikatokea familia ya Gamba ikawa imejiandaa kwenda kupambana na Kelvin at the same time kwa upande wao, lakini pia Dennis naye akawa kwa upande wake ameandaa majeshi yake kupigana na Kelvin, lakini pia kwa upande wake Lati akawa ameandaa namna yake ya kwenda kupigana na Kelvin ili kuichukua kampuni. Yani kila mmoja atakuwa na lengo la kuichukua kampuni. Hapo ndipo ambapo utaona kwamba watu wote wanaenda kumpiga mtu mmoja, japo kila mmoja atakuwa na malengo tofauti, kitu ambacho kama akili zitakuwa chache, kama umakini utakuwa mchache, basi Kelvin ataenda kuipoteza kampuni kirahisi kabisa. Kwa hiyo Kelvin anatakiwa kukaa chini na kutulia na kuwaza ili aweze kupata jibu la msingi zaidi la kujua kwamba afanye nini ili mwisho wa siku aweze kurudisha kampuni katika mikono yake. Otherwise itakuwa ni ngumu sana ile kampuni kuendelea kubaki katika mikono ya kina Kelvin. Sasa comment yako ni ipi? Na kama Kelvin ujue kwamba akiendelea kumfanyia hivi Loveness, huenda basi baadaye concentration ikapotea kabisa kwenye swala la usimamizi wa kampuni yake, na yani akajikuta anapoteza kote kampuni pamoja na mapenzi yake. Kumbuka hali ya mama yake ilivyo sasa hivi sio shwari kabisa yani. Kwa hiyo umakini unahitajika, huku jamaa inatakiwa pambane kadri awezavyo ili kuhakikisha kwamba anaweka mambo yanakaa katika mstari mnyoofu. So lipi ambalo Kelvin atalifanikisha? Kumpoteza Loveness alafu kampuni ikabaki, au kubaki na Loveness alafu kampuni iende, au kupata yote Lakini kumbuka kwamba kufanikisha haya yote ilibidi awe na uhusiano mzuri na Loveness. Je, wewe comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na waweze kutoa comment yao kutokana na kile ambacho wameweza kukitazama hapa.